Asante. Sisi tunasema nini? Sisi tunasema hivi, juhudi zote za Wamasai kupigania ardhi yao na mambo yote ya msingi kuhusu kuhamishwa kwao na haki yao ya kupiga kura ni juhudi za msingi sana. Sasa sisi tunataka mambo yafuatayo serikali ifanye. Mpango endelevu kwa wazawa, Sustainable Policy for Indigenous Community, kimaalum kabisa kwa jamii ya Wamasai kama hatua mahususi ya kuinua kizazi cha sasa, young generation. Vile vile tunawataka mabalozi wote, na tutatranslate hii kwa lugha ya Kiingereza kama document ya Chadema kanda ya Kaskazini, na kuanzia vikao vinavyokuja tutakuwa tunafanya press conference ya Kiingereza na ya Kiswahili ili angalau international community waweze kuwa wanafahamu ya kwamba kuna mambo mengi yanaendelea Tanzania, lakini hizi international community huwa haziko aware kwa sababu ya barrier ya lugha yetu. Sisi tunatumia zaidi Kiswahili. Tunataka mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao hapa wachukue hatua mahususi za kuambia raia wao wanaokuja kutembelea Ngorongoro ni kwa namna gani starehe zao za raia wao zinagharimu maisha ya Masai huko Ngorongoro, Tanzania. Tutawaandikia mabalozi wote kuhusu jambo hili na sauti ya safari hii itakuwa ni kubwa sana. Mbili, Watanzania wote walioko nje ya diaspora, hasa wanaotoka kanda ya kaskazini na katika jamii ya Wamasai na wasio Wamasai na Watanzania wote kwa ujumla, wachukue hatua halali na za amani katika mataifa wanaoishi kupiga kelele kwa kuandika email za kutosha, kufanya social media engagement ya kelele katika jumuiya zinazoshughulika na masuala ya utalii na uhifadhi duniani. Kelele ziendelee zisikome hadi serikali ya Tanzania itapokuwa na constructive policy ya kufanya jambo ambalo wanalifanya sasa na itakapoacha kupuuza haki za maisha ya watu. Pamoja na misimamo hiyo, Chadema vile vile pamoja na Chadema kanda kaskazini tunakusudia kufanya yafuatayo. Kwa vile jambo hili limetokea kwenye eneo la kiutendaji la mamlaka ya chama kwenye mkoa wa Arusha ndani ya kanda kaskazini ambao mimi ni mwenyekiti, tutafanya yafuatavyo binafsi. Tutaandika barua kwa makampuni ya utalii duniani kueleza ubatili huu unaofanywa na serikali na kuomba dunia itangaze kususia kutembelea eneo la uhifadhi wa Ngorongoro, wasije Ngorongoro na kuitangaza serikali hii kwa udhalimu inaofanya kwa raia wake. Hatua hii itaendelea hadi serikali itakapositisha ubatili huu, utakapositisha kwa ubatili huu. Wamasai wamekuwa katika hali ya ufukara wakati eneo hilo la hifadhi limeingiza fedha nyingi. Sasa serikali iainishe na iwape jamii hiyo huduma zote muhimu na watambuliwe kama wananchi wanaostahili na haki zao ziheshimiwe na wapewe haki na nafasi ya kupiga kura katika uchaguzi unaokuja wa serikali ya mitaa na uchaguzi wa serikali mkuu. Serikali isitishe jaribio batili la kufuta kata, vijiji na vitongoji vya Ngorongoro na wapewe haki kama wakazi wengine ya kupiga kura. Hiyo nimeshasema. Barua hii itakuwa na wito kama ule uliowahi kufanyika kwa taifa la Sierra Leone. Nakumbuka wote mmeshaangalia ile movie ya Blood Diamond, ambayo almasi ya damu Blood Diamond ilisuswa na dunia kwa sababu ya vita iliyokuwa ikiendelea nchini humo. Tunaamini kabisa kwamba kwa sababu Wamasai wanateswa kwa sababu ya dola, ukitengeneza awareness ya kutosha katika international community, ukawaambia wazungu, na wako sensitive sana, wako very sensitive. Na ile picha ya juzi ni picha mbaya sana kilichotokea kule Ngorongoro, kwamba Wamasai wanaandamana, wanablock magari, alafu anatokea kiongozi wa serikali anasema kwamba tumehakikishia watalii wako salama, tutawadhibiti Wamasai. Kwa wazungu that is not a normal language. Walijiuliza pale, what is happening? Wataambiwa hawa indigenous wanaondolewa so that we can have good time here. Hawa indigenous wanaondolewa ili sisi tuweze kuwa na sex hapa. Hawa indigenous wanaondolewa ili tuweze kunywa wine hapa.
Watakuwa concerned na wamekuwa concerned mahali popote duniani. Maanake waki give up wakasema no, we can't go Ngorongoro, haitakuwa Ngorongoro, itakuwa ni Tanzania. Kwa serikali ni muhimu sana ikatafuta njia maalum na mahususi ya kudili na hili jambo, kwa sababu nchi hii haina fedha za kigeni zaidi ya forex. Tunategemea hela za kigeni zaidi ya asilimia 40 kutoka katika utalii. Maana yake utalii ukienda chini, nini kinatokea? Maana yake tutashindwa kununua madawa, tutashindwa kuimport vitu ambavyo ni essential. Maana yake watu watakufa mahospitalini kwa sababu una import madawa asilimia 90, una import oil zote za magari asilimia 100, una import mafuta kwa hela za kigeni asilimia 100, unatumia fedha ya kigeni kuendesha nchi yako kuliko local currency. Spare za magari zinaagizwa kwa fedha za kigeni, na utalii una contribute a lot of percentage. Maanake ni kwamba unapoendelea kuleta frustration na hizi kelele zikafanikiwa, watalii waka give up, hata ile sinema aliyocheza Rais Samia ya Royal Tour pamoja na ule Pida haitakuwa na maana tena, kwa sababu unaenda ku attract watalii alafu huku wanaiona hii kazi ni kama ile Black Diamond. Sasa ndugu zangu, maeneo yote vile vile maeneo yote ambayo serikali imetoa tangazo la kufuta vijiji na vitongoji kwa amri iliyotoka tarehe 2 Agosti 2024 na kusainiwa na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tangazo namba 673 likitaja maeneo mbalimbali ikiwemo Ngorongoro, Hai Sanya Station, Rombo na Arumeru. Maeneo hayo yote tunawaambia wananchi wakatae ubatili huu. Chadema kanda ya kaskazini itaunga mkono katika hatua hiyo, kataa ubatili huu katika njia halali na za amani. Tunaishauri serikali irudi katika meza ya mazungumzo na itafute watu wenye big thinking, watu wenye brain powers, watu wenye uwezo wa kufikiri mezani, sio hiyo cabinet hiyo ambao kila mwezi wanaondoleana. Watu wenye wakili waweze kuforecast future ya Ngorongoro na namna gani wanaweza wakatengeneza sustainable indigenous policy, namna gani wanaweza wakafanya shifting, namna gani wanaweza wakaenda kuliongea jambo sio kwa bunduki, sio kwa bunduki. Watafute njia, na namna ya kutafuta njia, una hunt skills, unatafuta brain power, unatafuta watu wenye uwezo wa kufikiria, sio watu wanaoshinda chakonchako wanakunywa pombe na makuku. Unatafuta watu wenye brain power, unakaa nao unawaambia let's find a solution. Kama wazungu wanakwenda mwezini kutafuta makazi, kuhamisha Wamasai Ngorongoro kwa kutumia bunduki, serikali yote inatakiwa iwe katika hospitali ya vichaa. Hao watu wangeweza kuhama bila kumuumiza mama mmoja, mtoto mmoja wa Kimasai. Vile vile sisi Chadema kanda kaskazini tutaendelea kukishauri chama chetu, makao makuu ya chama, na nafikiri mwenyekiti wetu atakuwa na press conference hivi karibuni. Hii na yenyewe nafikiri itakuwa ni ajenda katika tamko lake ya kwamba Wamasai hawapaswi kuumizwa, hawapaswi kuzalishwa, hata kama kuna concern genuine kiasi gani. Kijana mmoja wa Kimasai ana thamani kuliko wanyama wote wa Ngorongoro. Bibi mmoja wa Kimasai, hakuna comparison ya kati ya binadamu na mnyama duniani, haipo. Yaani huwezi kuua mtu kuhifadhi tembo. Ni bora uue tembo milioni 1 kuhifadhi binadamu mmoja kuliko hifadhi tembo mmoja kuua binadamu, kukata hata mtu mguu. Binadamu nafasi yake ya kuitwa binadamu haina price tag. Hakuna dola duniani ina thamani ya binadamu. Na ndio maana vitendo vya kikatili, kwa mfano akifanyiwa tu mwanamke, kwa mfano kubakwa ama kuzalishwa, sentence yake huwa ni miaka 30 au maisha jela, kwa sababu ya value ya binadamu, ya value. Hata kama leo tembo anaweza akawa na thamani kuliko mtu, unachukua watu unakwenda unawadampo, alafu unawanyima hata haki sasa ya kuchagua kiongozi ambao wanaamini tukimchagua huyu mpinzani atatusemea bungeni. Mimi ningekuwa serikali, ningewapa nafasi ya kupiga kura, ningewapa nafasi ya kuchagua viongozi, alafu wale wangeamini uchaguzi unaokuja tutapata viongozi wetu, hatutawapigia CCM kura. Hilo tumaini peke yake ni amani.
Na furaha ya mioyo ya watu. Hilo tumaini linaondoa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tumaini la uchaguzi huru ni tumaini ambalo lina eliminate civil war katika nchi. Nchi inapokuwa haina tumaini la uchaguzi huru, nchi inapokuwa halina tumaini ya watu kupiga kura, nchi hiyo inakuwa na visasi. Kwa kuua tumaini la kupiga kura na kuua tumaini la uchaguzi, la kuchagua na kutokuchagua, kuua hilo tumaini, serikali maana yake inatangaza civil war kwa makaratasi yake yenyewe. Mheshimiwa waandishi.